Karibu tena kwenye ulimwengu wa siasa, mtazamaji wangu popote pale ulipo, mimi natumai unaendelea vizuri kabisa. Ruto amekuwa akijipiga risasi kwa mguu na this time round hapa amepatikana.
2 years ago, President William Ruto stood before thousands of residents in Kanduyi, Bungoma County, and painted a vision of a world-class sports facility. Masinde Muliro Stadium, he said, we transformed into an international arena. So ambitious was the promise that the president even suggested English football giants Arsenal and Manchester United could one day grace its turf. The crowd cheered, but some listened with caution, at least those who've heard grand promises before. And 2 years later, their skepticism was well placed, because where a modern stadium was promised, there now stands a project overgrown, neglected, and forgotten. NTV's Julius Juma visited the facility and filed this report.
Wimbo wa Taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
June 2024, Madaraka Day celebrations had brought the nation's attention to Bungoma, and the Masinde Muliro Stadium in Kanduyi had already consumed nearly 790 million shillings in renovations to host the event. And standing before a jubilant crowd, President William Ruto offered what sounded like a glimpse into an even brighter future.
So tutakamilisha stadium yenu, tutajenga vizuri to the highest standard possible, ili sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa.
The president was not done with the crowd hanging onto every word. He unleashed yet another promise.
Mambo ya airport vile vile tumekubaliana, si mnajua ilikuwa airstrip. Sasa tumekubaliana tutawacha isikue airstrip, sasa tutajenga ikue airport.
And as if to remove any lingering doubt, the president assured residents that the contractor will not leave the site until the facility matched international standards. He even teased National Assembly Speaker Moses Wetangula, a well-known Arsenal supporter, that he would one day watch his beloved club play right here in Kanduyi.
Contractor haondoki hapo mpaka ikamilike. Ninasikia speaker ni fan wa Arsenal.
The president spoke, then left. The speeches ended and the crowds dispersed. The momentum gradually fizzled out and the stadium fell silent until March last year, when Sports Cabinet Secretary Salim Mvurya resurfaced with fresh assurances that work was progressing.
Mnaelewa pia hapa Bungoma kuna ushirikiano mzuri wa kaunti na serikali ya kitaifa ambayo tunajenga hapa Masinde Muliro na inakamilika, na hata leo tumeweza kuleta viti 10,000 ili iweze kuwekwa hapo na watu waendelee kuboresha talanta zao.
10,000 seats were delivered. The promises remained. The construction, however, appeared to move at a different pace. One month later, members of the National Assembly Sports Committee toured the facility and issued what sounded like an ultimatum.
The completion is actually, they have given us May. And we are saying them they must deliver. If nothing happens by that time, then you can be sure we will be here again to make sure that whoever gave us the timelines and did not deliver, action is taken.
Then came May 2025, the expected month of completion. Something familiar happened. Deadlines kept shifting. The assurances kept coming, but the stadium remained unfinished. Bungoma Governor Ken Lusaka expressed frustration, warning that the delays were denying young people opportunities to develop their talents.
Gavana wa jimbo la Bungoma.
5 months later, that is October 2025, Sports Principal Secretary Elijah Mwangi arrived for another inspection. He gloated that the project was 94% complete and requested one more month to get the job done completely. Just one more month. He was flanked by host governor Ken Lusaka.
It has been slow, but now we are sure that we are at the tail end of completion of this project. Like you have been told, we've been given approximately one month to be able to clear.
Within the next one month, It shall be done.
1 month, they promised. That was, however, 8 months ago. And so NTV traveled to Kanduyi to find out what exactly had been completed. We stepped inside the facility, and what we found raised more questions than answers. For a project that has consumed hundreds of millions of taxpayers' money, the first impression is startling. The excavators here are idle and begging for work. The stadium is not buzzing with athletes. It is not hosting matches. It is not even under active construction. Instead, visitors are welcomed by grass so tall it rises above the knees. In some sections, it stretches well over a meter high, a far cry from FIFA's recommended playing surface, where grass is expected to measure between 25 and 35 millimeters to guarantee both player safety and proper ball movement. But according to the authorities, 8 months ago, the stadium was 94% complete and just needed a month to get the icing on the cake. So we ask, how long is 1 month?
The pitch, it doesn't look good either. And the most important thing about the stadiums is that the pitch must be to the international standards for it to be useful.
Maeneo haya ni kama mahame, jinsi umeona uwanja, nyasi imemea, nyasi imepita magoti. Kuna mchwa hapo kwenye uwanja.
And what is so sad about Western is that the person who chairs the National Assembly as speaker comes from here. And he looks at the budget every year and he sees there's nothing for that stadium. And when the president comes to Western and says, "I'm going to construct the stadium," they're the ones who tell people that you can see the president constructing a stadium here, using what resources? If the money's not on the budget, you've not seen it on the budget yourself. Hiyo pesa imetoka wapi?
The neglect is difficult to miss or dismiss. Cracks have begun to emerge on some structures. Drainage lines have disappeared beneath weeds and construction equipment lies abandoned. And in places where elite athletes were expected to compete, thorn bushes have taken over.
Kuta zinabomoka, jinsi unatazama hapa, imepanda mpaka juu. Hata hiyo pillar, huo mnara pale umepasuka katikati. Ukiingia upande wa VIP, kuta zote pande mbili unaona mianya katika ukuta na inaashiria kwamba kuna shida ama dosari.
Asanteni kwa heshima, naomba sote tusimame.
President William Ruto promised to improve this stadium to international standards. The head of state publicly stated his vision to improve this facility so much that top English Premier League clubs, specifically mentioning Arsenal and Manchester United, could come and play here. But 2 years on, that remains on paper. For many residents, the frustration is no longer about delayed promises. It is about lost opportunities. Young athletes who had hoped for a modern facility now find themselves without a proper training ground. Some have stopped waiting altogether. They simply want access to whatever is available, even in its current state.
Kwa vile hii stadium peke yake ndio tunaangalia upande zote, hatuna uwanja zingine. Hapa Kanduyi tuko na vijana wako na talent mingi zaidi na hawana mahali pa kufanyia mazoezi. Tunaomba tafadhali waturuhusu tufanyie uwanja, kwa sababu Kanduyi imekuwa mtaa wa mihadarati zimeongezeka sana kwa vijana wetu youth, na wako na talent.
Sisi kama footballers hatuna mahali pa kutrainia na hii uwanja iko hivi. Sisi tulikuwa tunaomba hata siku mbili ama tatu kwa wiki, tunaomba utupatie ukuwa unasaidia, tunafanyia hapa mazoezi, ni kufanya tu mazoezi Saturday, Sunday, tukicheza, tuchue nachezea hapa game, mavijana wakuwe busy juu pia of late pia mmeona rate ya mihadarati pia imekuwa juu sana, ndio vijana wetu wengi wanapotea.
But while residents plead for access, political leaders continue to question how the project was conceived, funded and managed in the first place.
So we want to have structured development. Sio tu naamka siku moja sema nakuja kuleta kitu hapa, kwa budget hakuna. Then you make too many promises you cannot even fulfill. So what you do is that if he comes today, he'll forget that he already made that promise. Atakuja kusema now we set aside 1 billion.
For the Masinde Muliro Stadium. Atasema tena.
And therein lies the question hanging over Masinde Muliro Stadium. Was this a carefully planned national project or yet another roadside political promise made easier than its fulfillment? Because while leaders have come and gone, the stadium itself appears trapped in a cycle of perpetual completion, always nearing the finish line, yet somehow never crossing it.
Hata kama bado tunangoja serikali ilete pesa.
In 2018, English club Hull City traveled to Kenya and faced Gor Mahia before a packed Kasarani Stadium. The atmosphere was electric. The crowd stand up, and for a moment, local fans witnessed international football on home soil. So, when President William Ruto told residents of Kanduyi that Arsenal and Manchester United could one day play here, let me believe many believed him.
Watu wa Bungoma, wacha mimi nichukue nafasi hii niwashukuru tena, niwaambie asante sana kwa kutukaribisha hapa Bungoma.
They imagined their county becoming a destination for elite sport. Today, however, those dreams remain buried beneath overgrown pitch, unfinished structures, and unanswered questions. As we pack up our cameras and prepare to leave Masinde Muliro Stadium, one thing becomes clear. The people of Kanduyi are not asking for miracles. They are simply asking for promises made to be promises kept. And perhaps somewhere in that hope, they still believe that one day they will witness Andre Onana battle it out with Bukayo Saka in Kanduyi. Maybe then Speaker Moses Wetangula will finally get to see his beloved Arsenal play in Bungoma. Just maybe.
Waende waone stadium ya kule Bungoma imekamilika.
Julius Juma, NTV, at the Masinde Muliro Stadium in Bungoma.
Excellent report there by Julius Juma. That report bringing us to another break on the
Bas, na tumemwambia mara kadhaa kwamba hizi promises zako ni nyingi, tuna constituencies kadhaa, na kwenye kila constituency Ruto anaenda lazima na promise kitu cha mabilioni. Sasa kuna muda unarudi nyuma unajiuliza, na huyu mtu hizi fedha atazitoa wapi? Au yeye ni hesabu gani waga wanazipiga huko State House kwamba wanakaa hivi chini wanaangalia mabilioni alafu wanasema hii tutaweka pale. You promise tutawabuyia lunch, tutawasijui. Hivyo ni vitu vidogo vidogo unaweza ukafanya, lakini hizi za mabilioni hizi za kutengeneza stadium, alafu wewe mwenyewe unajiletea shida. Ukitoka huko watu wanajua hii stadium watakuja kuitengeneza kwenye standards za juu. Alafu sasa wewe unaonekana muongo mwisho siku. Na ndio maana mimi nikasema, na nataka nirudie na nataka watu wanisikilize kwa umakini kabisa. Viongozi wetu hawa, yani going forward, sisi kama wananchi, na ni vizuri kabisa vijana wanaingia kwa siasa na wanaviona hivi vitu ambavyo vinaendelea. Kiongozi kama hawezi kuanza na kusolve problems ambazo tunazo, then wewe utakuwa na nia nyingine tofauti sana. Utakuwa na nia nyingine tofauti kabisa, kwa sababu sisi tunakuweka pale kwa ajili ya kutusaidia kutatua matatizo yetu, si ni ukweli? Lakini most of these leaders wanapoingia kwa serikali huwa wanataka kufanya another project ambao ni mpya, anakuja nao from scratch, ambao wewe hata huna taarifa kuhusu. Wao wenyewe ndo wanajipangia, wao wenyewe ndo wanajua ni kiasi gani cha fedha ambacho kinataka kutumika pale, afu wewe unabaki ukiwa hivi tu, wewe unasubiri tu, wewe unaangalia tu uone mambo yataendaje. Kiongozi unakuta anaingia, hiyo stadium imekuwa hivyo toka si mwaka gani, and it's very simple. Tengeneza jina, ingia na kitu cha kwanza ambacho wewe unafanya ni hiyo barabara mbaya ambao walikuwa wanapitia. Yaani mtu anaamkaga asubuhi anapita pale anasema hii barabara hii waliiwacha, lakini Mr. President alihakikisha kabisa ameigusa. Sijui kama tunaelewana. Hii mambo ya shule hii, tumekuwa tukipitia magumu sana, lakini Ruto alipoingia, watoto wetu siku hizi sisi maybe kama wazazi tunanunua tu uniform na maybe pesa fulani hivi ya lunch na nini na vitu vidogo vidogo vya walimu wale wa kusaidia wale mnawajua wale. Lakini wewe unaingia, first thing unafanya ni unatenga pesa ya kufanya project mpya, ndo wewe ujue mkato wako ni ngapi.
Na hii hapa itakuwa inafanyikana ngapi? Alafu project yenyewe mpya haiishi, haiwezi kuisha kwa wakati huu. Unaenda hapa hakuna kitu ambacho umefanya. Hiyo ndo blunder ambao waga wanafanya hawa watu. In fact, sisi kama wananchi tunatakiwa kuambia kwamba wewe ni mbunge wangu, yani wewe unapoingia kitu cha kwanza ambacho tutakufanya ni utusaidie kutengeneza A, B, C na D ambayo kwa muda mrefu haijakuwa ikitengenezwa. That's the truth. Lakini kama tutakuwa tunaingia pap, anaanza anaamsha projects zingine, na ndio maana kunakuwa na unfinished projects nyingi sana. Angalieni, unfinished projects ni nyingi kuliko hata hizi projects ambazo zimeanzishwa. Kama nadanganya mniambie, na ndio matatizo ambayo tunayo. Alafu ni kitu ambacho kinajirudia. Nataka uone wewe umeingia umeanzisha hiyo affordable. Affordable wenyewe bado ina makesi nyingi, eh? Tunapoteza pesa pale, makesi tupu, makesi, makesi, makesi. Unashindwa hata kuzimaliza zenyewe. Hata ukizimaliza wananchi hawazipati. Unakuja inakataa, inasimama. Watu wanaona kabisa hujafanya kazi, wanachagua mtu mwingine. Mwingine pia anapoingia trend ni hiyo hiyo tu, anakuja na project nyingine mpya. Unashangaa, ai jamani, si nyingine mnatakiwa kuimaliza. Alafu cha ajabu zaidi, cha kushangaza zaidi ni kwamba hata hizi projects ambazo mnaona ziko zimesimama hizi ni mkopo hata kwanza tunatumia. Kuna ma projects zimesimama za mkopo, yani tulikopa pesa, project yenyewe hata haijaisha, ipo katikati. Na imagine kuna mtu mwingine tena ataingia, aiwache, aanze kufanya tena nyingine, aitumie hiyo kupiga mwenzake ambaye sasa unashangaa sometimes na viongozi wetu, bwana nyie waga mnafanya kazi kivipi? Okay, sasa tuzungumzie basi kwenye hiyo ango ya kuiba. Haya, wakianzisha projects mpya wanaonaga ni kama wana budget, wana pesa za kutosha. Sio kama unanielewa. Yaani sasa hapa mimi nina bilioni 2 ya kufanya A, B, C na D. Yaani naanza fresh na watu hawajui. Sasa kama una pesa tayari, usi una pesa hii, maliza zile projects zingine. Jamani, sisi hata mkituibia, mtuibie, lakini zingine mnafanya zinakamilika. Vitu vya kuisha ni muhimu kuliko vitu vya kuanzisha. Wanaanzisha, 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 wanaanzisha. Tunaenda hapa hata hakuna kitu ambacho kimeisha. Muda ni kidogo. Yani unaweza ukashangaa sana. The same same time hiyo ambayo tunataka kujenga, ndio the same same time wanatumia kupiga kura, ndio the same same time wanatumia sijui kusafiri. Ndio sasa unaangaliaga, unakaa chini unasema jamani, hapa tutaendelea kuishi hivi kweli? Tutaendelea kuishi maisha ambayo tunaishi sasa hivi kweli? Hey, lakini tukiongea tunaonekana watu wabaya. Promise vitu vingi sana. Ukiachana na swala la kupromise, mara ngapi hapa nimewambia kwamba Mr. President sometimes hata wanaomfanyia kazi huwaga hawaelewi hata hizo dockets. Mara ngapi hapa mimi nawaambia? Mshi kujiuliza mbona Ruto anatoa yule PS wa education anampeleka sijui kwa transport, sijui ni transport ama tourism ama wapi huko. Yaani mimi sometimes waga nashangaa sana. Ni sawa na mwalimu ambaye imeshagundulika kabisa hawezi kufundisha ile shule. Ni mtu ambaye hajui, yani haelewi hata hiyo nani subject haelewi. Unamtoa kwenye hiyo shule unampeleka kwenye shule nyingine. How sure are you kwamba huku ambako alikuwa anafanya makosa ndo hakuwa anaelewa, unapompeleka ndo atakuwa anaelewa? Mbona tuna gamble na serikali sometimes? Ndo swali ambalo waga nauliza mimi Mr. President. Huyo pia hebu angalieni kwanza hii story.
In Prime. Now, the transfer of former Education Principal Secretary Julius Bitok from the Ministry of Education to the Ministry of Tourism raises more questions than answers. President William Ruto remains exposed as a leader surrounded by people he appointed himself, yet who appear to lack sufficient understanding of what they're doing. In this week's Face the Facts, Herman Kamariki takes a closer look at the issue while calling on the president to re-examine his leadership choices.
Welcome to Face the Facts. Sometimes I wonder how some people found themselves in certain positions of leadership in this country. Before we even go further, let's watch this video.
But we are saying the school calendar remains unchanged, and we are not going to change the school calendar. Half term will be on 24th as earlier communicated. We are not changing the dates because of a few students who are trying to disrupt learning in our schools.
And if you thought that was surprising, please watch this other one with me.
Don't force these students to do exams. Negotiate with them. If they are not ready and you think exam, whether it is mock, whether it is continuous assessment, kama inaleta shida, ongea na wanafunzi. Kama wako tayari, afadhali uongee nao.
These are not distant observers or political bystanders. They are allies of President William Samoei Ruto, the people who sit at his table giving advice on school fires. It leaves us asking whether to laugh or shake our heads. Amos 3:3 in the Bible says, two cannot walk together unless they are in agreement. And that friends think alike. When you see a leader failing, then those around him are just as responsible. Here is Julius Bitok, the former principal secretary in the Ministry of Education, who, according to what has been observed, he is someone who did not understand the ministry's intricate workings. Critics argue that he steered the education docket like a captain charting unfamiliar waters. Before we even go further, do you remember this? When the country was grieving the 16 young lives lost in the tragic Utumishi Girls fire in Gilgil, Bitok seemed to be dancing to a different tune. As families mourned, he was busy serenading the public with a two-term chance.
Unajua nikirudi Nairobi rais ataniambia watu wa Chirchir walisema nini? Niwaambia walisema nini? Niwaambia walisema nini? Walisema asante sana na mambo ni tu ta.
And when he finally came out of that sleep, after several schools were closed due to fires, he made statements that were very childish and left many people shocked. He claimed that school fires and indiscipline were being caused by examinations and called on teachers to work together with students, to negotiate, for lack of a better word. Listen to him again.
I directed all the county directors of education and all the principals to ensure that they seek support and the dialogue with the students, and they speak to them and engage them so that we can reduce any possibility of any unrest in our schools.
Now, the education sector is standing on a shaky ground in this country. Cases of school fires continue to consume classrooms and sometimes lives and our dormitories. Our leaders respond with rehearsed statements and empty promises. If you think Bitok is the problem, look at the people around the president and you realize these are symptoms of a leadership crisis at the very top. How did the president reach the decision to appoint Bitok as the principal secretary of such an important ministry? If you are surprised by that, Bitok has now been moved to the Ministry of Wildlife and Tourism. Why was he not dismissed? Or does Kenya not have people who can do this job properly? It looks like removing incompetence from one place and transferring it to another. So we will see what he'll do in the tourism sector. This is a politics where some people are kept in government no matter what. Let us remind the president that this country belongs to all Kenyans, not a few individuals. One day, he will leave office and Kenyans will judge his leadership by the people he surrounded himself with. There are several factors contributing to lack of discipline in schools. One, the government's push to admit all learners into secondary school without matching infrastructure, leading to overcrowding. That's one factor there. Number two, parents failing to discipline children at home. I was told the words like please, excuse me, and thank you are not taught in school. They are taught at home. But do our kids practice them? Simple discipline. Number three, leaders engaging in political fights in public. You even throw words that I cannot even mention on TV. Instead of focusing on education and even doing some clean politics, when you throw those words, it means a lot. What does this teach students and the children? Together, these realities raise a troubling question. What lesson are young people truly learning when discipline is absent in the very systems that voices meant to protect and model it? There is a saying that goes, even a broken clock is right twice a day. This Bitok, even Kimani Ichung'wah, for once, saw that this man cannot deliver.
You have the most clueless PS in the Ministry of Education. Most clueless.
He only sits in Nairobi and has no idea what goes on the ground.
What is surprising is that the president still does not see this. President William Ruto should remember the Gen Z protests. Young people are saying they do not want leaders who are appointed because of closeness or friendship or politics, but they want leaders who can work without bias, favorism, or incompetence, like what we are seeing in this government. And if you really love Bitok so much, and these other officials, Mr. President, while they're not even delivering and you still love them and you feel you love them so much, then give them jobs in your private companies. These are people who can wait while others do real work in different sectors. It should not be at the expense of Kenyan taxpayers while they are being mocked. I hope been understood. And that is first the fact. Greetings to the people of Kaptuktuk in Eldoret South, Uasin Gishu County. My name is Herman Kamariki, and I leave you with a saying that goes, if a cat wants to be treated like a lion, it must first reduce its appetite for mice.
Na ndio maisha ambayo tunaishi. Ukiona namna ambavyo Ruto ana gamble na hii serikali, unaweza ukashangaa. Wewe umejua ameshuffle mara ngapi hii serikali yake? Mara nyingi. It's not all about hawa watu kuja hapa kufanya kazi. I don't think what's happening right now, hata sio mtu awekwe afanye kazi, ni representative tu, ana represent. We ni macho yangu, weka pale. That's what's happening. Nakupa zawadi hii hapa, weka pale. Ndio vitu ambavyo vinamuumiza sana Mr. President, lakini hawezi kuona. But muda unakuja ambao kwa watu ambao hawakufanya kazi ambayo inatakikana mtaenda nyumbani. Nimemaliza. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments. Kikubwa zaidi, subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na kila wakati. Bye bye.